Wa ka'san dihaqa, na huko peponi huko kutakuwa na majagi. Ka'san ni vyombo vya kunywea, dihaqan vilivyojazwa vinywaji vizuri vizuri. Wa ka'san dihaqa, na majagi yaliyojazwa vinywaji vizuri vizuri. Ai yaani mamluatan min rahiqin, hayo majagi, hayo magilasi, hayo makopo ya dhahabu na hariri ambayo Mtume kasema hapa duniani, nyinyi Waislamu, la tashrabu, msinywe, msinywe min aniyati alfidda, katika vyombo vya fedha, wala taakulu fi sihafiha, wala msinywe katika sahani za dhahabu na fedha. Fa innama hiya lahum fi dunya wa lakum fil akhirah, hivi ni vyao wao duniani, ni vyenu nyinyi akhira. Msibabaike hapa duniani na kiburi, mtu ukawa mpaka unakunywa katika chombo cha dhahabu au unakula katika sahani ya dhahabu na fedha, usifanye hivyo. Tena Mtume kakataza sana, akasema alladhi yaakulu fi aniyati alfidda innama yujarjiru fi batnihi nara jahannam, au alladhi yashrabu fi aniyati alfidda au aldhahabi walfidda au kama jaa fi alhadith innama yujarjiru fi batnihi nara jahannam. Mtu ambaye atakunywa katika chombo cha fedha na chombo cha dhahabu, huyo anashindilia katika tumbo lake moto wa jahannam. Bas, wa ka'san dihaqa, watakuwa na majagi yaliyojazwa vinywaji, ay mamluatan min rahiqin, yamejazwa rahiq. Rahiq ndiyo kinywaji fantastic cha peponi. Anasema ladhatan lisharibin, vinywaji hivyo vitakuwa ladhatan lisharibin, ni vyenye ladha tamu, vyenye ladha nzuri kwa wale watakaokunywa vinywaji hivyo. Yusqauna min rahiqin makhtum. Allah anasema yusqauna min rahiq. Arrahiq ni kinywaji fantastic cha mwanzo kabisa katika vinywaji watakavyokunywa watu peponi. Hukuambiwa kwamba hiyo juisi yako ya ukwaju uliyoizoea hutoipata. Kama mimi ndo nishazoea juisi ya ukwaju, bila juisi ya ukwaju sendi, utakutana na juisi ya ukwaju. Haya, juisi ya nanasi haya, juisi ya mumunye haya, juisi ya boga haya, zote utazikuta. Lakini viko vinywaji ndio number one kabisa. Cha kwanza hicho kinaitwa arrahiq. Anasema la yasmauna fiha laghwa, hawatosikia huko peponi upuuzi wowote. Peponi hakuna mambo kipuuzi. Kuna mtu mmoja nilimsikia anamwambia wenzake, ye anapenda kucheza lile kamari. Watu wanamwambia kamari haramu, usicheze makamari haya, kamari haramu, usicheze. Basi akasema kamari haramu, yani kuna mchezo fulani hivi wanacheza, sijui karata, wanafanya nini, wanapona na pesa hivi watu, haramu. Ambia hata Mungu kaiweka peponi. Ya Rabbi, nikasema subhanallah, mimi nipo nasikia ile mazungumzo pale, hata Mungu kaiweka peponi. Ambia akhi, hebu ngoja, huko unakwenda sasa mbali huko. Huu ni upuuzi. Mwenyezi Mungu anasema la yasmauna fiha laghwan, huko hakuna nini huko, hakuna upuuzi wowote huko. Asema peponi bwana, huu mchezo upo na mimi ndo nitakuwa mchezeshaji. Yani yeye ndo atakuwa mchezaji, atausimamia huo mchezo. Ambia basi kama ndo hivyo, tusije tukabua radi pamoja hapa, endelea mwenyewe na upuuzi wako. Huyo nikaondoka. Sasa kuna baadhi ya watu wanafikiria mambo ya kipuuzi puuzi, sijui keram, sijui kucheza zuna, sijui kitu bwana bwana gani, karata, sijui nini. Huu upuuzi wote huu akhera hamna huu. Haya mambo yote ni mambo ya kipuuzi haya. Anasema peponi mambo haya, la yasmauna fiha laghwan, hawatosikia peponi upuuzi wowote, ai kalaman la faidata fiha. Na miongoni mwa laghu maana yake ni maneno ambayo hayana faida ndani yake, wala kidhaban, wala hawatosikia watu maneno ya uongo, ai ithman, yaani maneno ya madhambi. Peponi watu wanakwenda na principles za hali ya juu, kila kinachozungumzwa ni kizuri, na haiwezekani waliomo peponi wazungumze upuuzi, kwa sababu kabla ya kuingia peponi huku duniani walikuwa washaonekana kwamba wana sifa za kuingia peponi, ndiyo maana wakaingizwa peponi. Huko hawatokwenda kukutana na mambo ya kipuuzi wala maneno ya kidhaban, maneno ya uongo, maneno machafu, maneno ya kutukanana, maneno ya kushambuliana. Kama qala taala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, la yasmauna fiha laghwan wala ta'thima, hawatosikia huko peponi maneno ya kipuuzi wala maneno ya madhambi, maneno maovu, illa qila, Isipokuwa patasemwa huko peponi salaman salaman, amani amani. Maneno ya peponi ni maneno ya amani matupu. Wakiingia tu watu peponi, malaika wanawaambia tahiyatuhum fiha salam, maamkizi yenu ya mwanzo humu ndani ni salamu. Humu ni salamu mwanzo mpaka mwisho, amani tu, amani tu, amani tu, hamna mambo ya kipuuzi huku. Wa innama a'tahum Allahu hadha athawaba aljazila, na kwa hakika amewapa wao Mwenyezi Mungu haya malipo yaliyokuwa makubwa, min fadlihi wa ihsanihi. Allah amewapa malipo haya makubwa kwa fadhila zake na kwa ihsani yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana akasema ataan hisaba jazaan min rabbika, haya ni malipo yanayotoka kwa Mola wako, na malipo haya ataan ni zawadi. Atiya katika lugha ya Kiarabu inaitwa atiya, ni zawadi. Hisaban, yenye kumtosheleza mtu akipewa, hakuna kusema hakijanitosha. Katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Kahfi taban, anasema innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, watakaoingia peponi watakaa milele, la yabghuna anha hiwala, hawatotamani hawatotaraji kubadilishiwa. Kile kile cha peponi tayari kimekwisha watosha. Ndio maana anasema ataan hisaba, hiyo ni zawadi yenye kumtosheleza anayepewa zawadi hiyo, ai bisababi a'malihim, kwa sababu ya matendo yao, allati, matendo yao ambayo waffaqahumullahu laha, Mwenyezi Mungu ndiyo amewawafikisha wao kuyatenda matendo hayo. Hakuna nguvu ya mwanadamu, hakuna ujanja, hakuna elimu, hakuna hivi wala vile, mpaka Mwenyezi Mungu akuwafikishe ndiyo ulifanye lile tendo jema utakalolifanya. Kwa hivyo kwa matendo yao waliowafikishwa na Mwenyezi Mungu kuyatenda, wajaalaha sababan, na Mwenyezi Mungu akayajalia matendo hayo kuwa ndiyo sababu lilwusuli ila karamatihi, sababu ya kufikia kwenye ile karama. Karama hapa ni janna. Lilwusuli ila karamatihi, sababu ya kufikia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huna Allah subhanahu wa ta'ala anawatajia waumini kiliwazo, kama ambavyo waovu walitajiwa katika aya zilizopita, inna yawmal fasli kana miqata. Na hapa vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu watakuwa na mafanikio makubwa, na miongoni mwa hayo mafanikio watakayoyapata huko watapewa hadaiqa, mijishamba mikubwa mikubwa, haina mwanzo haina mwisho. Subhanallah, pepo ya mtu ni kama upana wa dunia na ardhi, mazingira ya huko wala hayapimiki katika akili ya kidunia, hayapimiki katika akili ya kidunia. Hadaiqa wa a'naban, na watakuwa na mizabibu mingi. Na tumesema imetajwa mizabibu kwa sababu ni katika matunda matukufu yanayopatikana duniani, first class ni zabibu. Wakawaiba, pia watu watapewa wanawake, isije ikawa tena huko wanaume watupu tu ndo peponi, mtu mpaka ugumu unamkamata mpaka kichwa kinamuuma afanyi kazi. Ala, kuna wanawake huko baba, kuna wanawake huko. Na huu ladha unayoiona hapa duniani kwenye chakula, kwenye wanawake, kwenye usingizi, ladha yoyote unayoiona hapa duniani, hakikisha hiyo ni katika 100%, hiyo ni 1%. Mwenyezi Mungu anasema ameumba rahma 99, moja tu ndo kaitoa duniani, ndo unaona watu wananeemeka, moja tu, 99 zote kaziandaa Mwenyezi Mungu kwa waja wake huko peponi. Kwa hivyo kama mwanamke anavyoona ladha ya kuingiliwa na mumewe hapa duniani, basi hiyo ni moja katika 99 zilizoko huko akhera mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo hivyo mwanamume kama ndo anaona raha kustarehe na mwanamke, ile ladha anayoipata pale, basi ajue hiyo ni moja katika 99 alizoziweka Mwenyezi Mungu. Hayo mambo ya huko ni mambo ya kupasua kichwa kabisa.